Tupeni makofi. Mimi napenda tupige makofi.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi tumpigie Yesu makofi. Amen. Mimi napenda hiyo sehemu ya kupiga makofi, maana pale kanisani wanaongoza kipindi cha ushuhuda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu anapotoka kushuhudia naambia wapige makofi. Kwa hivyo nafurahia hicho kipindi sana. Jioni ya leo nimeokoka, nampenda Yesu, amekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Tuna furaha kuu kuja mahali hapa tena. Bwana asifiwe. Nani ananijua? Amen. Hii mara ya pili tumekuja hapa na tunafurahi sana. Nashukuru kwa ajili ya mtumishi Nyaa pamoja na mke wake, wamekuwa baraka kwetu. Hata wakati walikuja pale tulibarikiwa na tukaambiwa tuwaite tena warudi kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Walitufundisha mambo ya nguvu sana na hatujasahau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumekuwa jamii moja, tunamfurahia Mungu maana hivyo ndio huwa anaunganisha watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sitaki kuchukua nafasi. Mtumishi wa Mungu Pastor Msangi, jana tulikuwa hapa tulibarikiwa, hata mimi nilibarikiwa. Nani alibarikiwa? Tulibarikiwa sana. Yale mafundisho yalikuwa ya nguvu. Neno la Mungu linasema apendaye mafundisho anapata maarifa. Kwa hivyo ulianza jana, leo usikose na kesho pia usikose. Na hayo unayasikia uyabebe na uyafanyie kazi na utabarikiwa. Bwana wabariki na awatende mema.
Haya, tupatie makofi mazuri mama mchungaji huyo. Unaona vile mchungaji anakaa, kuna mtu anamfanya akae hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuchukue nafasi nzuri sana ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza na tunaendelea. Nilifika mahali nikasema leo nitakufundisha zaidi kujua vile sadaka inavyomtetea mtu. Wangapi wanakumbuka somo letu? Bwana Yesu asifiwe. Ijue ama itambue kazi ya sadaka. Na nataka nitofautishe. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvifundisha na watu wasivishike vile ipasavyo. Lazima utambue kuna sadaka ile unakuja nayo kanisani na kuna fungu la kumi. Sizungumzii kuhusu fungu la kumi na sizungumzii kuhusu ile sadaka. Nazungumzia sadaka inayoleta mabadiliko. Ambia mtu kuna sadaka ya kuleta mabadiliko. Kuna sadaka ya kukata mipaka. Kuna sadaka ya kuangusha kuta zilizosimama zinazokuzuia usiende mbele. Hizo ndio ninazungumza. Sadaka zinazobadilisha, sadaka zinazopindua mipango iliyopangwa kinyume chako. Ziko sadaka ambazo zinaweza zikasambaratisha lililokusudiwa baya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ninazozungumzia ndizo hizo. Watu wengi wamechukulia vitu vya kiungu kwa njia rahisi na tumepata hasara. Kanisa la Kristo limepata hasara kubwa sana. Nilikwambia hivi, ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu wa kiroho, uwe wa giza ama uwe wa nuru. Tuko pamoja? Na ndiposa Biblia inatuambia sasa tunatawala pamoja na Yesu katika ulimwengu wa rohoni. Yesu alikuja kutufungulia mlango tuweze kumiliki na kupigana vita vya kiroho. Hatungekuwa na uwezo wa kupiga vita vya kiroho kama hatuna jemedari ambaye ni Yesu, ambaye alikufa akaenda kuzimu, akapigana vita, akapanda na funguo, akasema sasa kanisa, nimewapatia hii funguo ya mamlaka na chochote mnachohitaji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kutupatia silaha. Maandiko yanasema katika Waefeso, basi vaeni silaha zote. Silaha zote ni kuonesha si chache. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya maombi.
Ningepata msomaji ingekuwa vizuri sana. Nani anaweza kunisomea vizuri? Bwana asifiwe. Asante msomaji, ubarikiwe sana. Tunaenda haraka haraka kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 10. Okay, Matendo ya Mitume mlango wa 10, soma ule mstari wa 2 na alafu taruka wa 4. Sikia.
Mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Ndio. Akiwapa watu sadaka nyingi.
na kumwomba Mungu daima.
4.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana asifiwe. Kornelio yaani ni mtu aliyejaa matendo ya kimungu hata kama hakumjua Mungu, lakini alijaa yale matendo. Kuna yale matendo unaweza yafanya watu wakasema huyu anamcha Mungu, maana matendo yake ni ya kiungu, na kuwapatia watu sadaka.
Mm.
Ukisikia mtu alikuwa anaomba na kupeana sadaka ni kanisani. Alipokuwa, nilikwambia sadaka si mchango.
Mm.
Sadaka ni sadaka ya kuipatia madhabahu unayoabudu ikusapoti.
Mm.
Bila madhabahu, bila sadaka haina nguvu, inakuwa dhaifu.
Mm.
Wacha tuendelee hapa. Sasa huyu bwana akawa akifanya kama desturi, lakini siku moja akaona malaika amekuja, akauliza, akaogopa, kuna nini? Akaambiwa sala zako na sadaka zako, vitu vingapi? Viwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa hivi, akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho kwa Mungu, si kwa wanadamu.
Mm.
Kwa nani?
Kwa Mungu.
Baba yetu ndiyo kuhani wa madhabahu haya. Unapoleta sadaka zako anazipokea, anayejibu maombi ni Mungu. Bwana akiona sadaka yako, Bwana analeta matokeo ya sadaka uliyoipanda na maneno uliyoyanena kwa sadaka ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ndio sadaka za kubadilisha. Lazima sadaka ya kubadilisha ni sadaka unaizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wakiwa kanisani, mama anapata mimba, hata hawezi kuja kutoa sadaka ya kumwambia Mungu asante kwa kitu nilichokibeba. Sadaka ya kuprotect yule mtoto akiwa tumboni. Baada ya kuzaliwa, kuna sadaka ya kujifungua. Mungu asante. Ni wamama wangapi walikuwa na mimba na walipojifungua waliondoka, lakini mimi umenihifadhi na kutolea sadaka.
Mm.
Na baada ya hapo, mtoto akiwa analetwa kwenye kufanywa dedication kanisani. Haleluya, Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama watu wasioelewa nguvu ya sadaka.
Mm.
Unaweza kuona mtu analeta mtoto kwa dedication na shilingi 1000. Nataka nikwambie, hujui ni kitu gani unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mtoto yule unataka umpande ndani ya hiyo madhabahu, na kwa hiyo madhabahu iprotect yule mtoto, lazima uwe umetoa kitu kwa yale madhabahu, maana ni maisha ya yule mtoto unayapanda ndani ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Tuko pamoja?
Bakia mke wangu, kwani mnaenda wapi? Halo? Ah, mwanifia uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nisameheni. Mimi napenda ameni kwa sana. Sema amina kwa sana. Yaani ameni ni kuonesha tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwamba yule mtoto ni maisha yake. Lazima ulete sadaka ya kisawasawa. Unajua kuna watu wana mila zao. Wakizaa mtoto, kijiji kinakusanyika. Mtoto anakuja fanyiwa matambiko, kondoo zinachinjwa, pombe zinamwagwa, vitu vinafanyika, ni sadaka zinatolewa kwa miungu kwa yule mtoto. Ngoja aanze kusoma, atasoma tena, atapita vizuri, aende chuo kikuu, lakini kwa sababu amerithiwa, amewekwa wakifu kwa miungu, hakuna kitu kizuri kitakuwa ndani ya yule mtoto. Unakuta mtu profesa lakini mlevi chakari chakara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana madhabahu ya giza ni madhabahu ya uharibifu. Madhabahu inayotengeneza ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama Mungu wako yu hai, shout yeah. Ambia mtu usipo shout yeye ni kuonyesha Mungu wako sio huyu. Hebu shout yeah. Pigia huyo Mungu makofi mazuri. I said hayo ni makofi ya chifu. Chapia Bwana Yesu makofi. Amen. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Kornelio akaambiwa sala zako na sadaka zako zimefika kule juu. Sema kule juu kwa Mungu.
Kwetu.
Si ndio imesema hiyo dada? Ndivyo hivyo imesema ama mimi naongeza sana? Good. Maana mimi nataka muwe na Biblia zenu, msije mkasema pastor, zimefika wapi? Juu. Alikuwa anachukua ngazi akizipeleka juu? Hapana, akipatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tusonge kwa haraka. Leo sina haraka, nitakufundisha mpaka ufundishike. Kama ni mtu wa kusikia, na wacha nikwambie, sikufundishi tu usisimuke, na kufundisha ili uone baraka kwenye maisha.
Amen.
Uone viwango Mungu atakuingiza. Maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Haya. Bwana asifiwe. Nataka nikupeleke eneo lingine. Itambue kazi ya sadaka. Pia sadaka ni silaha. Sadaka ni nini? Ni silaha. Sadaka, kama wewe hutoi sadaka, madhabahu yako inakuwa dhaifu. Kama wewe hutoi sadaka, madhabahu yako inakuwa dhaifu. Maanake ikiwa dhaifu, haiwezi kukutetea. Madhabahu huchochewa na sadaka. Narejelea, madhabahu huchochewa na sadaka. Ili madhabahu yako itende kazi, ikutetee, lazima uichochee kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu kwenye maisha yao wameonewa na wakiwa wameokoka. Wanafikiria kumaliza tatizo na nguvu za giza ni maombi. Sijasema maombi hayafanyi kazi, lakini kuna silaha nyingine, haleluya, zinazochanganyikana na maombi. Hiyo silaha ni hatari kwa shetani. Mtoaji wa sadaka. Na ndiposa nilikwambia ulimwengu wa giza kile wamekidumisha ni utoaji wa sadaka. Ulimwengu wa giza wanatoa sadaka kuliko kitu chengine. Hawajabeba maombi mengi, wamebeba matekelezo mengi kuliko maombi. Akitaka kukumaliza hawezi kwenda mikono mitupu, lazima Hizo yule mama kwanza, kabla hawajakumaliza ama kabla hawajakuvamia, sikia siri hii, wanaangalia madhabahu yako iko na nguvu kiasi gani. Wakiiona madhabahu yako wewe huichochei, maana madhabahu haichochewi na pasta, inachochewa na muamini mwenyewe. Halo? Sasa hii mambo ya kwenda kusema, pasta wetu hana nguvu, hiyo hana nguvu, ni uongo. Wewe ndio huna maarifa. Sema mimi ndio sina maarifa.
Mi ndo sina maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima utambue vita vya kiroho wewe kupigana. Kazi ya mchungaji ni kufundisha. Kazi ya mchungaji ni kupatia maelekezo. Na wewe kazi yako ni kutekeleza ulichokipokea. Haleluya.
Amen.
Sasa wanaangalia uwezo wa madhabahu yako. Wanapoipima wanasema huyu mama okay, ni mlokole, ameokoka, lakini madhabahu yake haimsupport. Kwa hivyo huyu tutamwahi kwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na vita ndani ya wana wa Israeli. Nataka tuende haraka tusome. Vita vya Israeli vilikuwa vita vya Israeli na Benjamin. Wa Benjamini na Israeli. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 20. Twende kwa haraka Waamuzi 20. Nataka tuzione vitu vile sadaka inafanya kazi. Unajua tusipoelewa 24, anza kusoma 24. 20 24. Basi wana wa Israeli hapo.
Watu wa Israeli walitoka ili wapigane na Benyamini, nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea.
20, hiyo ni ngapi? Nimesema 20 24. Eh? Ama Biblia yako ndio inapishana damu kwa maneno.
2024.
Sawa, basi acha nisome hii. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamini siku ya pili. Benjamini wakatoka wakapigana nao kutoka siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu 14,000 tena katika wana wa Israeli. Hao wote walikuwa wenye kutumia upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
26. Ndipo wana wa Israeli wote na hao wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi mbele za Bwana. Wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketeza na sadaka za amani mbele za Bwana. Tajisomea nyumbani huko kwengine. Hawa Benjamini, wana wa Israeli, ni taifa la Mungu. Hilo ni taifa lilikuwa na ahadi ya kwamba kila mahali mtakwenda mtakanyaga, kila mahali mtakwenda mtamiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walipokwenda wakakutana na ndugu zao wana wa Benjamini, na ilikuwa ni wao wakawatawale Benjamini wawe chini yao. Na Mungu aliambia kila mji mtaingia mtachukua, hata kama kuna majitu mimi nitawapigania, mimi nitakuwa pamoja nao. Wakamuuliza Bwana, maandiko yanasema wakaenda mara ya kwanza vita na Benjamini, wakauawa Israeli wengi, wakapigwa vita vya kwanza, wakarudi kambini, wakafanya mazoezi tena, wakafanya mazoezi, wakabeba mawe, wakarudi vita vya pili. Vita vya pili wakapigwa, wakauawa tena. Wakarudi kwa kambi, wakafanya mazoezi, wakaenda vita ya tatu, wakapigwa karibu kumalizwa. Ndio waliporudi wakatia akili. Maandiko yanasema wakasema tukae mbele za Bwana, sasa tumuulize Bwana. Maandiko yanasema wakafunga saumu ya siku moja, wakashinda mpaka jioni. Jioni wakaandamanisha saumu yao na sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yakaandamanishwa na sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Anayepigana vita ni madhabahu ambayo umeiandaa kwa vita.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walipokuja wakaichochea madhabahu, wakashinda kwenye saumu, wakashinda wamevaa nguo za magunia, wamejinyima, hakuna kula, hakuna kunywa. Jioni wakachukua sadaka wakaisongeza, mbingu ikaitika sadaka yao. Mungu akamwambia sasa nendeni, vita si vyenu, vita ni vyangu. Haleluya! Walipokwenda walirudi na ushindi.
Mm.
Waliua Benjamini kiasi tena. Benjamini wakasema walikuwa wameenda kama wamewazoea kuwapiga. Kuna wale wachawi wamezoea kukupiga, kuna wale watu wamezoea kukupiga, kuna watu wamezoea kukuonea. Baada ya hizi revival hawatakuonea tena. Kama unaamini shangilia. Sema hawatanionea tena,
Hawatanionea tena.
maana kuonea kwao kunaenda fika mwisho.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Dada mmoja alikuwa kanisani akaja akaniletea ndoto yake. Akaniambia, Pastor, mimi nateseka sana. Kamuuliza kivipi? Akaniambia usiku nikilala naona jitu kubwa kubwa, hata Goliathi ni mdogo. Huyo mtu akija ananishika mguu hapa, alafu ananipendua hivi, kichwa kinakuwa chini, napiga, alafu kuna shimo kubwa ndani, kuna nyoka. Ananiambia nikuachilie kwa nyoka, alafu anacheka cheka. Ananifanya hivyo. Pastor ananiambia nakuachilia, ananiachilia, nashtuka niko kitandani.
Unaamka.
Pastor, nikija nikiamka kwa kitanda, nimekwenda haja kubwa na haja ndogo kitandani mara moja.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ananiambia Pastor, nimeteseka. Saa nyingine nachukuliwa napelekwa juu ya mlima mrefu naangushwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hili jambo natakana ulifanyie sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia hakuna shida pastor. Akaenda akaleta sadaka. Unajua kuna sadaka ukileta pastor hawezi kataa kuipokea. Lakini je, itakukomboa?
Mm.
Hilo ndio swali. Je, itakupigania? Inategemea ni vita gani unapigana. Haleluya.
Amen.
Kaja na elfu yake mbili. Nawe nikamwombea Baba, sasa natangaza haya mashetani yaondoke. Usiku ndio yalimfuata. Yakamwambia na ulienda ukatuchokoza ukatoa sadaka. Akarudi akaniuliza kani pastor, nikamwambia uko tayari mwanangu nikwambie ukweli ulioko ndani ya moyo? Akaniambia niambie dadi, maana nimeteseka. Nikamwambia tafuta sadaka inayogusa Mungu, usilete majaribu.
Amen.
Yule mama, Bwana Yesu asifiwe, akaenda akaleta sadaka.
Amen.
Nikaiangalia nikamwambia hii ndio sadaka. Sasa angalia kama watakufikia leo. Tukaomba, hizo vitu zilienda kabisa.
Amen.
Mama alikuwa anakaa kanisani lakini amekonda akawa kama hata ukifanya anaanguka. Sasa hii hata mlango ya chachi tunapanua, hawezi akaingia. Pigia Yesu haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu unaweza fikiria wewe unachezea Mungu pakapotea, lakini Mungu anabaki Mungu.
Mm.
Na ndiposa nimekuambia eneo la giza liko na wewe ushawahi kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushawahi kwenda duka ya mwokovu aliyeokoka na nimefika wakati wa revival kama hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu nampigia simu, halo mama, mama mzee, uko dukani bado? Zile nini unauzaje? Zile. Ziko na bei ya shilingi 60,000, zingine 70. Oh, niekee tatu zote zitakuwa ngapi? Zitakuwa karibu 200. Haya, niekee nakuja sahihi. Na saa hiyo ndio sawa nataka kwenda revival. Utafanya nini? Utasema sasa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tu Mungu asante umeshuka. Lakini nenda tu, hata nendeni hapa tu, hapa hapa inaitwa marikiti hii hapa Mwembe Tayari hapa hivi.
Mm. Market.
Bwana Yesu asifiwe. Fika saa 7 wanataka kufunga maduka, hata uweke bandari ya pesa hivi, wanakwambia toka toka, tunafunga duka, tutakuja saa 9, kuja saa 9. Anafunga duka. Yaani anaamini kuna kitu ambacho ni namba 1 kwanza ndio kinaleta mafanikio yao.
Mm.
Ni kama unielewi.
Mm.
Usipokuwa serious na madhabahu yako, kuna watu wako serious na miungu yao. Sijui kama unanipata. Haleluya. Ambia neighbor, usipokuwa serious na Mungu, kuna adui ako serious na miungu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanafanya chochote tena, nakwambia kabisa, wacha Mungu kwanza, hiyo nyingine ningoje saa 9. Na wewe kwa sababu una shida. Kuna siku nilienda kununua spare part ya gari, niliketi mpaka saa 9.
Utangoja.
Tena tumepiga laini hapa, wakifungua unaanza, mimi ndio nilikuwa kwanza, mimi ndio nilikuwa, yaani unang'ang'ana kuwapatia pesa.
Mm.
Nasikia haleluya, nasikia 30,000, 50,000. Yaani ukiangalia baada ametoka kwa kuomba Mungu wake, akija nusu saa ameingiza 300,000.
Mm.
Na wewe mtoto wa Mungu ulishinda pale tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shilingi 50. Nipeleke sadaka. Halo.
Amen.
Hujui unachokiabudu.
Mm.
Nyakati zitakuja na nyakati ni sasa. Wanaomwabudu Mungu watamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa dhaifu. Kanisa limekuwa dhaifu. Madhabahu haina nguvu ya kuwabaki watoto wa Mungu kwa sababu madhabahu ni empty. Lakini nataka nikwambie, oh haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanataka sapoti ya madhabahu ambayo iko kwa nyumba? Tumpigie Yesu makofi mazuri. Nimekwambia unaweza kuwa katika kanisa hili miaka yote, lakini hii madhabahu hata ikujui.
Mm.
Haiwezi kukusapoti.
Mm.
Unaenda unapigwa, unaenda unarogwa, unaenda kila siku unakuta kinyesi kiko kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu unakishika. Ukienda ukikitupa mkono unaanza kufura. Jamani, unakuja pastor, mimi nishika kinyesi mkono unafura. Nini?
Mm.
Madhabahu yako ni dhaifu.
Mm.
Ukiwa na madhabahu strong, hata wakienda kukuroga wanaambiwa usicheze na huyu, usicheze na huyu. Huyu ukitaka kupoteza maisha jaribu.
Mm.
Wao wenyewe wanamwambia, kwa maana wanajua madhabahu. Na ndiposa nataka nikwambie, kama kuna kitu kimechafuliwa sasa kwenye makanisa ni mambo ya sadaka. Wahubiri wakifundisha, oh, ni pesa wanataka. No. Sikia kwambie, pastor akifundisha kufunga na kuomba na atuambie tuingie kwa funga na kuomba, faida si ya mchungaji, faida ni yako.
Mm.
Wacha nikupatie akili rahisi. Wewe ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Uko na watoto. Wale watoto unawapeleka shule, wanasoma, wanakusomea wewe ama wanajisomea wao?
Wanajisomea wao.
Faida ni yako ama faida ni yao? Kuna vitu faida ni yako, lakini kama hautaona utafikiria faida. Hata mtoto anasema mama madeni mkali sana, siendi shule, amekuwa mkali. Wewe unamchapa na kumkomandi kwa maana unamtakia maisha mazuri, si kwamba unamkomandi unamtakia mabaya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasukuma mtoto wako asome, si kwamba unamtakia mabaya, ni mazuri unamtakia. Kesho kutwa atakuja aseme asante kwa wazazi wangu walinisukuma nikafika mahali nimefika.
Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
Kuna vitu kanisa lazima litambue. Kuna faida zako kama muamini. Jana nilikwambia hii madhabahu ina kila kitu. Wacha tuende kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Au watu wakapigana vita wakashinda. Sadaka. Twende. Sadaka, nimekuambia itambue kazi ya sadaka. Sadaka imebeba unganisho la mtu na madhabahu anayo.
Aliyo nayo. Ili madhabahu ikutetee, lazima kuwe na sadaka inakuunganisha na madhabahu. Sadaka inakufunganisha na agano. Bila sadaka hamna agano. Bila sadaka hamna agano. Kuna maagano yanatesa watu, maana baba zetu walifanya maagano na madhabahu mbaya. Na hata kama leo umeokoka, bado yale madhabahu yanakusumbua ukiwa umeokoka. Kwa maana baba zetu walifanya maagano na yale madhabahu ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuokoka peke yake haikutenganishi na yale madhabahu. Elimu ya wokovu ndio inakupatia mbinu za kujua jinsi unaweza kujinasua kwenye yale madhabahu. Sema kujinasua.
Kujinasua.
Kujinasua madhabahu kwenye madhabahu ya miungu inategemea wewe. Wewe ndio unaweza ukajinasua, ama wewe ukiwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuonea hata ukiwa kanisani. Hata kama una huduma inakupiga. Hata kama ni muombaji, unakuwa muombaji wa kukatakata tamaa, maana madhabahu inakufinyilia usiinuke. Ikiwa ni biashara yako wanapiga, maana wewe mzazi ulisikia wale waliomsulubisha Yesu walisema damu yake ni juu yetu na watoto wetu. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivyo ndivyo wazee wanapokwenda kwa miungu wanasema ni sisi na watoto wetu. Ndani yao wanafikiria wanafanya kitu kizuri, lakini chochote ambacho si cha Mungu aliye hai ni cha shetani. Shetani hawezi kupatia baraka ambazo hazina majuto. Baraka ambayo haina majuto ni kwa Mungu peke yake. Nasema ni kwa Mungu peke yake.
Amen.
Lakini baraka ya kishetani ina mwisho, ina mateso, ina kilio, ina maombolezo, hakuna peace. Baraka hiyo na peace. Watu wamekuja kwa Mungu wa uzima, lakini wakati wa kuinuka kanisa la Kristo na kutoka kwenye minyororo ya kuonewa ni sasa.
Amen.
Nasema ni sasa.
Amen.
Kama ni mimi ningesema amina. Chapie Bwana makofi mazuri. Unanipata? Najaribu kwenda polepole ili tushikane, maana huwa nakuaga fast. Lakini natamani baada ya mikutano hii uone mabadiliko kwenye maisha.
Amen. Amen.
Uone nini? Mabadiliko. Sikia 5. Zaburi 55. Dada tusomee. Wacha nisome. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Haleluya. Na mbingu itatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Kuna wakati usipofanya agano kwa dhabihu, mbingu haiwezi kukutetea. Mbingu inanyamaza. Unaita lakini mbingu haitoi matokeo, maana haujaunganishwa, haujafanya agano, haujakubaliana na mbingu. Mungu kukufikia ni ngumu. Anasema nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano kwa dhabihu, kwa sadaka. Haleluya.
Amen.
Na mbingu itafanya nini? Itatangaza haki yake. Mbingu itaanza kutangaza. Unajua, mtu mmoja alikuwa na agano anaitwa Ayubu. Biblia inasema wana wa Mungu wakaenda kufanya ibada, shetani akaenda kati yao. Bwana asifiwe. Mungu hakushughulika na wana, akauliza shetani, unafanya nini kati yao? Oh, nimetoka kuzunguka huku na huku na huku, nikasikia watu wanasifu, ndio nikaja kati yao na mimi niburudishe. Mungu akamuuliza, je, umenionea mtumishi wangu Ayubu, mtu mwelekevu, mcha Mungu, mtu mwenye msimamo?
Mtu si kigeugeu, mtu understanding. Oh, hallelujah. Mungu akaanza kujivunia Ayubu. Haleluya. Mbingu ikaongea. Wacha sasa twende haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Wacha turuke mstari wa 8. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Nilikwambia sadaka zinakwendaga mbele za Mungu na kusimama. Ukipigwa inaongea. Anapigwa mwana anastahili atetewe. Sadaka mbingu inaongea. Mbingu ikiamua kukutetea, hakuna atakayesimama kinyume chako. Mbingu ikiamua kukutetea, wanayeinuka kinyume chako, mbingu itawapiga katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka watetewe na mbingu? Pigie Bwana makofi ya shangwe kabisa. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe. Mpendwa, hakuna kitu kibaya kama wewe umeokoka na mbingu haikutambua. Mbaya. Unajua kuna watu walimfuata Yesu na walikuwa wameokoka. Wakamwambia Yesu, sisi ni Wayahudi, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Yesu akawaangalia, hapana bwana, nyinyi si uzao wa Ibrahimu bwana. Mungekuwa uzao wa Ibrahimu mngefanya kama Ibrahimu.
Amen.
Aliwakataa, lakini walikuwa ni Wayahudi kweli kweli.
Amen.
Lakini Yesu akiwaangalia, akimweka Abrahamu na watu wao ni vitu viwili tofauti. Maana Ibrahimu ni baba wa imani, lakini nyinyi mko mbali. Wanamwambia Yesu, kwani umekuwa mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu? Maana sisi ni uzao wa Ibrahimu. Yesu akamwambia hapana, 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 nyinyi si uzao wa Ibrahimu, nyinyi ni uzao wa Ibilisi. Mngekuwa uzao wa Ibrahimu, mngefanya kama Ibrahimu, hata pia mngekuwa mshanijua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kuwa katika kanisa la kiroho uzima teletele kama ile limejaa neema ya Mungu, na wewe mtoto wa Mungu unakosa furaha, unakosa kubarikiwa, unakosa, yani unaishi amani, unafikiria tu, unasema mimi naona kama pastor. Wachana nikwambie, hizo ni akili za kitoto. Hapa Mungu amejaa, utukufu wake uko hapa, neema yake iko hapa.
Amen.
Kesho nitakufundisha uone. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka yaliyo ndani ya baba huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kesho nataka nikwambie, nataka kesho Mungu afanye kitu kwako.
Amen.
Kesho nataka Mungu afanye nini? Kitu kwako. Sema kwangu. Jamani, tusemezane. Maana kukiri unapata haki. Biblia inasema kwa kuamini kwa moyo na kwa kukiri kwa kinywa unapata haki. Kesho, mbali na ile sadaka tunakuja kutoaga sana, mbali na kitu kinaitwa fungu la kumi, mimi si nimekwambia hizo vitu mbili siongee. Beba sadaka itakayobadilisha maisha yako.
Amen.
Nitakuongoza kile kitafanyika kwa haya madhabahu. Na baada ya hapa mtakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siongee vitu vya kubahatisha. Askofu alifika kanisani kwetu, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nifundisha ujumbe kama huu. Mungu akaniambia hawa watoto wako ndani ya kanisa hili, lakini hii madhabahu haiwezi wapigania. Na nilipoanza kufundisha, wacha nikuambie, jana usiku, ni jana, ni leo asubuhi. Leo asubuhi. Na mzee amenipigia simu leo asubuhi. Ananiambia jana waziri wa Waziri wa utalii, waziri wa madini huyu wa hapa Kwale anaitwa nani? Salim Mvurya. Jana akaja na helikopta mpaka kwake nyumbani, akamchukua wakaenda kulala kwa Salim Mvurya kule Ukambani. Hata leo ndio nimejua kumbe ana mji Ukambani. Akalala kule. Asubuhi ya leo ndio wamemleta tena na helikopta, akamshukisha. Mzee nikamwambia vipi? Ananiambia, pastor wangu nimekumisi, maana alikuwa ameenda safari. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia niko Mombasa, si kesho unaweza kuja kwa ibada? Akaniambia ile gari yangu, unajua kesho saba saba. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia panda SGR, tutatafuta njia muwe hapa kwa ibada. Pengine kesho tutapata watu wengi ambao watakuja, wanangu wengi wako hapa Mombasa watakuja kesho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe fikiria, hayo si mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vitu ambavyo nilikwambia watu walipojitambulisha, kuna watu ambao wamebeba hatima zako, lakini Mungu atashughulikia. Kuna vitu ambavyo unang'ang'ana navyo, Mungu atashughulika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atashughulika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu ambao haungeweza kuona kuna kitu kizuri. Oh, haleluya.
Amen.
Kulikuwa na mama mmoja kanisani alikuwa anashuhudia, anasema lakini hii mafundisho ya nabii imenisaidia. Maana mimi nilikuwa nakuja kanisani hata sadaka ikifika wakati wa sadaka namuomba mama mwingine anaitwa Mrs. Jimmy. Unajua Mrs. Jimmy, si unipatie kwa kasadaka nikatoe. Watu wanatoa pale mbele na mimi. Unaona? Lakini anasema baada ya mafundisho, hatua niliyochukua, haleluya. Wacha nikwambie, hata bwanake hajawahi kanyaga kanisa, lakini kila mwezi analeta fungu la kumi kwa hiyo kanisa. Anasema, bibi yangu, usiwahi kuondoka kwa hiyo kanisa, maana hiyo kanisa imetubariki, maisha yetu yamebarikiwa, nimepandishwa vyeo. Haleluya! Watu wakaniuliza, ulienda kwa mganga? Nikamwambia huyu ni Mungu wa bibi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu anafanya. Sema amina. Sema amina. Tunaendelea. Sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanasaidika mpaka sasa? Wangapi wanajengeka imani? Chapa makofi mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sadaka inaweza kusimamisha makusudi mabaya yaliyokusudiwa yaje juu yako. Makusudi mabaya yaliyokusudiwa yakasimamishwa na sadaka. Sadaka ina uwezo ya kumshawishi. Sadaka iko na uwezo ya kumshawishi Mungu. Inamshawishi. Sadaka inamzungumzia Mungu, inamnong'onezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile alikuwa anataka kufanya abadilishe sheria, si maombi, sadaka. Fungua nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 21. Inasema hivi: Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Wacha tuanze 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi, katika ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. Tuko pamoja? Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani tena nchi baada ya hayo, kwa sababu mwanadamu maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya Wala sitampiga tena, sitampiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana asifiwe. Baada ya Nuhu ametoka ndani ya merikebu, Nuhu ametoka ndani ya merikebu. Nuhu akiangalia anasema, hakika Baba, hizi ni fadhili, mimi umenifadhili, mimi umeniponya peke yangu, taifa dunia nzima imekwisha, ni mimi na nyumba yangu. Bwana, nitakujengea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua siri ya kujenga nini? Madhabahu. Akamjengea Bwana madhabahu, akachukua sadaka zilizo nzuri akazitoa katika madhabahu ile, moshi ukapanda mpaka mbinguni. Biblia inasema Mungu akasikia harufu ya kumridhisha. Haleluya! Mungu akasikia nini? Harufu ya kumridhisha. Aliporidhika, Mungu akasema moyoni mwake, akasema na moyo wake, kuanzia leo nabadilisha msimamo wangu, sitailaani tena nchi kwa maji. Jina la Bwana libarikiwe. Nabadilisha msimamo wangu, sitalaani tena nchi, sitaiharibu kwa maji. Nimeona maana nikifuatana na mwanadamu siku zote ana akili za upumbavu, sitailaani. Ni mtu ambaye anaitwa Nuhu. Baada ya kutoka alijua vyote alivyonavyo vyatoka kwa Bwana. Kwa nini nisimtolee Bwana kama madhabahu ya kushukuru kwa ajili ya uhai wangu mimi na nyumba yangu? Kamtendea Bwana madhabahu, kamjengea Bwana. Mungu akasema kwa jambo hili leo nafanya agano. Nimekwambia sadaka inafanyaka agano. Mimi nafanya agano, naweka upinde rainbow. Kila mvua ikinyesha, ikitaka kuzidi, rainbow itokee. Na hili ni agano la milele, vizazi na vizazi. Haleluya! Mtu aliyetoa sadaka mpaka agano la milele likatengenezwa. Leo ukiona rainbow, kumbuka ni Nuhu huyo. Unajua sadaka hazifi, sadaka zinaongea. Ambia mtu sadaka inaongea. Soma, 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 soma ndio uone sadaka inaongea. Waebrania 11:4. 11:4. Sadaka huwa zinaongea bwana. Nani alikudanganya sadaka iongee? 11:4. Biblia inasema hivi: kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo akashuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kufa angali ananena. Angali ananena. Kuna sadaka hata unaweza ukaondoka, lakini haziondoki. Hizo ni sadaka za kukomboa kizazi. Sadaka za kukomboa kizazi, sio sadaka za mchezo. Nakuja na sadaka unataka kukomboa kizazi. Wachana na mafikiri ya watu, unachezea. No. Mungu, Biblia inasema ya kwamba kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Bwana Yesu 8:18 inasema ni yeye Bwana akupae nguvu za kupata utajiri. Kumtolea Mungu si kupoteza. Watu wanasema unamtolea Mungu unapoteza. Wacha nikwambie, hupotezi. Unakiokoa kizazi, unaokoa. Nuhu alifanya, maandiko anasema Mungu, wacha nirejelee hiyo ya Nuhu jamani, kama hamnielewi. Nataka mnielewe. Yaani nataka mnielewe. Wana wa Mungu, nataka mnielewe. Mtambue kazi ya sadaka. Sema kazi ya sadaka. 8 Genesis 8. Bwana Yesu asifiwe. 21. Wacha tuanzie 20. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. 20 inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi. Maana ya safi ni kila kitu kilicho kizuri. Unajua hata hivyo sadaka Kaini alitoa Abeli. Maandiko anasema akachagua vitu vilivyonona, vitu vilivyo safi. Lakini Kaini alikwenda tu, kutoa ni kutoa tu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sadaka zinabaki kama kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Safi. Na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia. Kwa hivyo sadaka ina sauti, maana iliongea akasikia. Bwana akasikia harufu ya haleluya. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu sitalaani nchi tena. Akabadilisha msimamo aliokuwa nao. Sadaka inabadilisha msimamo wa Mungu yaliyokusudiwa. Wewe unafikiria Hezekia alipopelekwa habari na Isaya, wewe unafikiria nini ilimtetea? Isaya anakuja, Isaya hakuwa nabii wa kubahatisha. Isaya anakuja, Hezekia, nimetumwa na Bwana, masaa 20 utakuwa umeondoka, panga mipango ya nyumba yako, nimeleta ujumbe na nimeondoka, hanywi chai wala hanywi maji, na ameenda. Unajua kuna ujumbe zingine unaweza peleka hata usile usinywe. Maana ukila ukinywa utabadilisha nia uanze kuwa Mungu hata wewe. Uanze kumwonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda. Hezekia aliposikia akageuka ukutani, akamwambia Mungu, kumbuka nimekwenda mbele yako kwa moyo wangu wote, nimefanya kazi yako kwa moyo wangu wote. Hiyo ikapiga moyo wa Mungu. Jamaa akiwa njiani anasikia Isaya, yes Bwana, rudi. Jina la Bwana libarikiwe. Rudi. Nirudi nikafanya nini? Nishamaliza kazi? Hapana. Ameomba ombi limeingia kwenye masikio yako. Kamwambia tumemwongezea miaka 15 juu. Haleluya! Jamaa akarudi, Bwana amesema amesikia maombi yako, umeongezewa miaka 15 ya kuishi, endelea kufanya kazi yake, na ukiwa mwaminifu ataiongeza zaidi. Kama unaamini, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zinabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio siri nataka niwaambie wana wa Mungu. Shetani ameichafua ndani ya makanisa. Ameichafua kwa akili za wana wa Mungu. Hata ukipeleka na unaleta sadaka nakwambia hiyo yote unapeleka kanisani. Wewe kweli huna akili. Yaani wanaona unapelekea mtu, hawajui ni nafsi yako unaipeleka. Nilikwambia jana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mathayo 6. Mathayo 6:21, sikia. Nilikwambia jana, hii mtu asikwambie. Hii ni vitu vya kifo na kuishi. Mathayo 6, tuko pamoja? 21 inasema hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Mahali hazina yako, mahali pesa zako ziko. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa unaona kama hatuna hazina, watu wamekuwa ni shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Oh, leo nimeona nimeniambia sasa pumzika. Asante. Situkutane kesho. Mimi ni mtu wa kutii sana. Situmpatie Yesu makofi mazuri.